Oya, babangu mzazi unamjua?
Sasa wewe kijana. Wewe kijana, wewe. Leta kwanza mikrofoni yangu.
Maya we. Maneno ya mkosaji. We DJ. Hataki taarabu hapa.
DJ, DJ, DJ. Basi, basi, basi.
Hatutaki taarabu.
Lete, lete. Ah, shika, shika mzigo wako na yeyuka huo.
Nini? Haya, weka kwanza hizi hela ni mfuko, taja mwenyewe. Manake ukifa uozi. Manake maani makubwa kama naenda kucheza singeli. Niweke hela. Wewe hiyo, watulia. Wananchi! Nataka mishale.
Basi, basi, basi. Wewe.
Wananchi. Oa. Watulia.
Ah, wewe, lete, lete.
Na mzigo yako ka wewe kwenda taifa pale kupokea hela za bure.
Shika. Basi, basi DJ, basi DJ. Umeiona Yanga ya kesho hii?
Inakata huku inakata. Huku ina 9.
Jana na ugwadu. Sasa Priva anadokeza burudani inaendelea, wako wasanii wengine wa mashuhuri wamefika hapa kwa ajili ya kutugia burudani. Tuliwaambia tunajua muda wa kuanza, hatujui muda wa kumaliza hili jambo. Tuliwaambia tunajua muda wa kuanza, hatujui muda. Kadri muda unazidi kwenda mbele, tunazidi kupokea wageni wengi, na Priva ameniambia kuna wasanii wengine wamefika, wanataka kuja kutugia burudani hapa. Kubwa ambalo niwaambie mashabiki, wanachama wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Jumapili ni mchezo wa kihistoria kwenye ardhi yetu. Ni mchezo ambao kuanzia sasa hivi inabidi ufanye sana ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na uhai, uamke salama Jumapili uende Benjamin Mkapa. Utapata kumbukumbu nyingi za kusimulia kizazi kinachokuja na kinachokuja juu ya mchezo wa Jumapili inshallah. Kwa hiyo kubwa ninalowaomba mashabiki, tukate tiketi mapema. Na hapa niliulizwa swali kuhusu tiketi ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezinunua tiketi 5,000, lakini pia Wizara ya Michezo kushirikiana na Baraza la Michezo kwa maana BMT nao wamenunua tiketi 5,000. Jumla ngapi hizo? Tuna mataasisi ya kibenki kama matatu yamenunua tiketi 5,000 5,000. Singependa kuyataja kwa sababu za kibiashara hapa, lakini hizo 5,000 5,000 kwa tatu ni 15,000. Jumlisha zile 10 ni ngapi hizo? Wako wadau wengine wamenunua.